Ukizungumzia kikosi kipana, nafikiri Young Africans ndo timu pekee ambayo hapa Tanzania ina kikosi kipana kuzidi timu ya Simba, kuzidi Azam na kidogo Singida Black Stars. Sema Singida Black Stars msimu uliopita ndio timu pekee ambayo ilikuwa ina kikosi kipana, lakini msimu huu hawana mandate hiyo ya kuniambia kwamba wao sasa hivi ndio wana kikosi kipana. Kwa hapa Tanzania timu pekee ambayo ina kikosi kipana ni Young Africans. Nimesema hivi kwa sababu ukitazama kwenye maeneo ya muhimu, yani maeneo ya muhimu uwanjani, Young Africans wana wachezaji wawili ambao ni wazuri sana. Angalia eneo la goalkeeping DR, lakini bado kuna Abutwalib Mshery eneo hilo hilo. Angalia beki wa katikati jana mapacha ambao alianza Ibrahim Bacca, alianza Bakari Nondo Mwamnyeto na Frank Asik.
Bakari Mwamnyeto na Frank Asik
Lakini watu walizani kwamba watashuhudia mtu kama Ibrahim Bacca, si ndio hivyo? Lakini pia na Dickson Job, lakini wote wakaanzia bench. Eneo la fullback wa kushoto tunazungumzia kuna Shabalala, lakini pia bado hapo hapo kuna nani huyu? Shida Kaboka. Yes, eneo la fullback wa kushoto.
pamoja na Minju mnaongea
Minju, yes. Ukija fullback wa kulia utaangalia kwamba sasa hivi inawezekana kuna upinzani mkubwa sana. Fullback wa kulia ambao Attohoula Kouassi Yao ni kama ameanza kurejea kwenye kosi ya Young Africans baada ya kupakua na maumivu ya nusu msimu uliopita, lakini bado hapo hapo kuna mtu kama Israel Patrick Mwenda. Baada hapo hapo kuna Kibwana Shomari, the same kama wote hawa ukiwatumia kwenye mechi, haijalishi ni mechi aina gani, watakupatia kile ambacho unakihitaji. Ile eneo la beki tumemaliza kwamba beki wa katikati Yanga anapea mbili, waweza akacheza Frank Asik na Bakari Nondo Mwamnyeto, kacheza Ibrahim Bacca, kacheza Dickson Job. Fullback wa kushoto ni option wewe unachagua kwamba timu hii utaanza na nani? Je, utaanza na Shida Kaboka ama utaanza nani? Utaanza na Shabalala. Eneo la katikati, eneo la viungo namba 6. Yaani hapo ndo wanayanga ni kama wanajivunia. Musa Conte eneo hilo hilo, lakini pia bado hapo hapo kuna mtu kama Azizi Andambwile anacheza hapo hapo. Shwaboy anaweza akacheza hapo hapo, lakini pia Duke Abuya anaweza akacheza hapo hapo eneo lote la kiungo kama namba 6. Ukisogea mbele namba 8 ndo ambao wanayanga sasa hivi ni kama wanaangalia option. Je, tutakuwa tunaanza nani tuacha nani? Eneo la namba 8 kuna Mudathir Yahya basi, lakini pia kuna Lassine Kouma eneo hilo la kiungo, lakini baada hapo hapo na Dumbia, na ni Momo Dumbia anaweza akacheza kama namba 8.
Mohamed Dumbia.
Yes, unaweza kusema Mohamed Dumbia anaweza akacheza kama namba ngapi?
Unajua ukisema Mamadou Dumbia unawachanganya watu.
Sijasema Mohamed Dumbia, nimesema hapo katikati kuna jina la Momo Dumbia.
Mohamed.
Kwa ni Mohamed Momo Dumbia. Kwa mimi nimeanza neno Momo Dumbia. Momo Dumbia anaweza akacheza kama namba ngapi? Namba 8. Hiyo eneo la katikati. Ukija eneo la namba 10, eneo la playmaker, utamuona mtu kama Pacome Zouzoua anaweza akacheza hapo hapo, lakini pia Maxi Mpia Nzengeli anaweza akacheza hapo hapo. Yaani hapo nakutajia wachezaji ambao yani ni kwamba kila mtu watakuwa kwenye nanili kikosi ambacho kitakuwa kinaanza first 7. Hapo hapo anaweza akacheza Sheani Hamisi, si ndio hivyo? Eneo la pembeni unaangalia kabisa. Sasa hivi kuna mtu kama nani Celestine ECUA, lakini bado kuna mtu kama Clement Mzize anaweza akacheza huko, Faridi Musa anacheza huko huko. Eneo la namba 9 ndo unaona kabisa Andy Boyeli na Prince Dube, Smelling Killer. Hayo yote maeneo ambayo nimeyataja ni maeneo ambayo Young Africans wana uwezo mkubwa sana. Leo tunaanza na huyu, leo tunamwacha huyu bench na timu inapata matokeo. Kwa ukizungumzia neno kikosi kipana, hatuzungumzii kuwa na wachezaji wengi wenye majina makubwa ama kuwa na wachezaji wengi wa kigeni kwamba wamekamilika wachezaji 12. Hapana. Tunazungumzia kuwa na kikosi kipana ambacho kina uwezo wa kuendana. Mchezaji ambaye anaanzia benchi akiingia ndani ni yule yule, si ndio hivyo Kantara? Angalia eneo la kiungo jana, wachezaji ambao walianza, yani wachezaji ambao walianza walionyesha kile ambacho walichonacho kuzidi hata wale ambao waliingia kipindi cha pili, kwamba walioingia kipindi cha pili walikuwa ni bora sana. Ilifika sehemu ya Africans wakawa wanacheza wana striker, kuna fikiri kuanzia kipindi cha pili mpaka dakika ya 60 na point, baada ya kuingia ni Boyeli akawa anacheza Offen Chikola, akawa anacheza Dennis Nkane, hapo hapo akawa anacheza Edmund John na Dumbia, eneo hilo, eneo lote la mbele. Lakini angalia timu jinsi ambavyo ilikuwa inatengeneza mashambulizi, timu ambayo ilikuwa ina linki ile mpira, timu ambayo ilikuwa inafanya high pressing. Kwa hiyo nafikiri kwenye issue ya kikosi kipana Kantara, Young Africans wanajivunia. Ukiachana Young Africans.